Hatuna makosa kumsupport.
Ndio kabisa.
Nyinyi kama watu wa Oparanya hamna makosa kwa support.
Hapo.
Pengine tunaongea na wewe sio delegate wa ODM.
Mimi ni delegate, soma namba yako.
Ngoja bwana.
Ai.
Kusoma namba.
Tulia.
Soma namba.
Watu wapatane kwa debe.
Wewe huwezi piga hiyo kura. Hautapiga
Soma data
Kwa
hiyo kura.
nitapiga mimi ndio register.
debe. Kwa
Hautapiga hiyo kura.
Mimi ni delegate.
debe.
Hata Mosi mtu wa ODM hakuregister.
Huwezi piga. Huwezi piga. Bwana.
Cheki.
Sema namba ya kuregister kwa
Una
Cheki, haya cheki.
ODM tusikie.
iishe.
Songa songa, mimi nataka cheki, songa songa, songa
Unataka hii kitu iishe?
Ishe aje.
songa. Mimi nakuambia songa songa.
Tunataka uongee.
Jumere
Ah, malizeni juu kwa
Nakuomba
Na mimi
tatu.
songa songa,
naongea.
1 2 3 malizeni.
Mimi peke yangu ndio naongea natoka.
nakuomba kwa unyenyekevu. Ukiongea kwa media tafadhali usiaita jina yangu.
Ah, na wewe mbona unaingilia?
Wewe tuliapisha Kibaki kweli ama
Sijaita jina.
Endeni basi.
unang'eng'eng'e tu hapa.
Sijaita jina songa songa.
Endeni basi.
Mtu Ali Hassan Joho.
Watu maluongo ng'ato no ae
Sawa, awinji umosi wacha uwe.
Ali Ali Hassan Joho ako na uzuri wake kwa ODM.
Apiga tu
Hiyo ni ukweli.
Wycliffe Ambetsa Oparanya ako na uzuri wake kwa ODM. Hao watu wote wako na uzuri kwa ODM. Kwa sababu Raila Odinga mwisho alikuwa na Ali Hassan Joho na akawa na Oparanya. Wewe ujiulize kwa akili yako, ukikuja hapa kwa media kusema ya kwamba Ali Hassan Joho ni mzungu ama ni Mwarabu, kwa nini Raila Odinga anatembea na Ali Hassan Joho? Raila Odinga hajui ya kwamba Ali Hassan Joho ni Mwarabu.
Nasema kwa.
Ongea, tunakujibu.
Raila Odinga ni mjinga, aliweka deputy Oparanya kuwa party leader, Ali Hassan Joho amfuate hapo nyuma, alikuwa mjinga.
Ongea. Sasa unaniuliza na hutaki nijibu.
Mkipiga siasa, siulizi nyinyi, siulizi wewe, nauliza media, nyinyi mnaongeanga.
Ai. Haya, uliza basi.
Nasema hivi, nyinyi kama watu wa Oparanya mumekosa kuuza Oparanya, ndio maana mnatusi Oparanya, mnatusi Ali Hassan,
Maliza basi. Tunausa sai. Okanga niko na sera kuliko wewe bana. Hakuna kama ni historia ya Kenya. Okanga anajua siasa gani?
mnatusi Ali Hassan Joho usiku na mchana.
Apart from siasa kukutusi mtu.
Sisi, mimi sijai tusi wewe, mimi sijai tusi, mimi sijai tusi Oparanya.
Kama historia ya Kenya. Ai. Ai. Hata saa hii umetusi Chege nani Sabina Chege.
Nani wewe, nani nani nani, nyamaza.
Hiyo ni nini? Amesema alikuliwa. Ama ni aje?
Mimi nimeongea
Amesema hiyo si matusi ama si matusi?
cheki.
wewe nani, sijatusi Sabina Chege.
Wacha maliza tena tuongee.
Nimeambia Sabina Chege amesema ya kwamba, amesema wacha nitoe hii point
Wacha dinao, wacha dinao. Oya turudi nyuma. Oya turudi nyuma.
Bwana, mimi ndiye naongea.
ndio uongee. Tungoje.
Ongea
Wacha deno, wacha deno.
Sasa ndiye nani ongea na alikuja saa ngapi?
bwana, wewe umekuja saa hii. Wewe umekuja saa hii bwana.
Songa nyuma kidogo.
Umekuja tena.
Wewe hutaki niongee juu umesapoti Oparanya.
Ah, songa songa na unaongea, unaongea.
Hapana.
Haya.
Unaongea.
Ongea after deno, yeye amekupata hapa.
Dena amekuja saa ngapi? Sawa.
Namaliza hiyo point yako. Mimi sijatusi nani, wacha niongee hii
Hapana.
Deno amekuja
niko.
Wewe hujui kitu tunaongea.
saa hii.
Mimi sijatusi.
Kati ya Deno na huyu nani amekuja mbele?
Omosi ngoja.
Kati ya Deno na
Mimi sijatusi.
Unaongea kitu.
nani ameingia hapa.
Mimi sijatusi.
Si ameingia akakuta hapa.
Mimi sijatusi.
Uongo.
Wakimbikimbi nani, songa songa. Mimi sijatusi Sabina Chege. Sabina Chege amesema Omosi, Omosi tulia bwana.
Unaongea kitu, unaongea. Waje oya, waje kuongea. Sasa wewe unapingana kitu kupafu wewe.
Omosi wachana kelele.
Sawa.
Si huyu jamaa umepata songa songa hapa.
Basi tulia.
Na huyu anaongea nini?
Nani ongea.
Tulia. Mimi nimeambia Sabina Chege, sijatusi Sabina Chege.
Mapua kubwa.
Amesema ya kwamba ati Sabina Chege amesema Wakikuyu wasiolewe na Wajaluo. Kwa nini Sabina Chege anasimama kwa media kusema Wakikuyu wasiolewe na Wajaluo na yeye mwenyewe anakulwa na Wajaluo? Nimesema hivyo na ninarudia.
Nitakujibu hapo. Hapo pia nitakujibu.
Achana songa songa, achana hiyo siasa.
Ninarudia kwa rali ya Azimio, kwa rali za Azimio alikuwa anakulwa na Wajaluo.
Hiyo kitu hizi.
Awache wasichana Wajaluo, wawache wasichana wa Kikuyu wakuliwe na Wajaluo, kwa sababu Wajaluo wanajua kukula mtu, Waluya wanajua kukula mtu.
Sawa.
Awache wasichana kwanza. Raila ametuambia, ametupea appointment, tukipata Mkikuyu tuzalishe, ndio wafikirie ni Wakikuyu. Akisimama president wampee arudi Nyanza. Tufanye kama Obama alifanya. Wazungu walifikiria Obama ni mzungu,
Arudi aje.
Wacha dinao.
kumbe ni Mjaluo.
Wacha dinao.
Don't be a stupid.
Sawa.
Thank you, Mwesh.